Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amefanya mabadiliko ya uongozi katika vyombo vya ulinzi na usalama siku 6 baada ya kuingia madarakani tarehe 24 Agosti 2021. Rais Hichilema ametangaza mabadiliko hayo jana Jumapili tarehe 29 Agosti 2021 kupitia ukurasa wake wa Twitter. Taarifa hiyo inasema kuwa leo jioni tumefanya mabadiliko katika vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa letu. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo. Kupitia taarifa hiyo, Rais Hichilema amesema Luteni Jenerali Dennis Alibuzwi ameteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la Zambia, huku msaidizi wake akiwa ni Meja Jenerali Godfrey Ziele. Luteni Jenerali Collins Bali ameteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la anga la Zambia ZAF, huku naibu wake akiwa ni Meja Jenerali Oscar Nyoni. Luteni Jenerali Patrick Solochi ameteuliwa kuwa kamanda wa huduma ya kitaifa ya Zambia, msaidizi wake akiwa Meja Jenerali Ruben Mwewa. Pia Rais Hichilema amemteua Remi Kajoba kuwa Inspekta Jenerali wa polisi nchini humo, huku naibu wake katika masuala ya operation akiwa ni Milna Myambango, wakati Doris Chibombe akiwa naibu upande wa utawala. Mabadiliko hayo yamefanyika tangu Rais Hichilema aapishwe kuwa kiongozi wa Zambia baada ya kumshinda aliyekuwa rais wa taifa hilo Edgar Lungu katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 12 Agosti 2021. Hichilema aliyekuwa mgombea wa chama kikuu cha upinzani Zambia United Party of National Development alishinda kiti cha urais baada ya kupata kura 2,810,777, wakati Lungu aliyegombea kwa chama cha Patriotic Party akishika nafasi ya pili akipata kura 1,814,201. Mimi ni Calvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.